Nimekaa na kunywa chai, nimekaa ile nimemaliza kunywa chai vizuri, nikasikia mlio, nikajua ni tairi tu imepasuka ya gari. Mara kidogo nimekaa nikamwona mtu anakimbia. Yule mtu anakimbia, kuna nini? Ndo nije kuchungulia hivi nakuta ndo mtu yuko chini, nilikuwa navutana naye, achia, achia huko nampiga risasi. Ndio hivyo nilivyoona.
Kufuatia matukio mbalimbali ya uhalifu na ujambazi wa kutumia vyombo vya moto aina ya pikipiki kukithiri ndani ya jiji la Tanga, mkuu wa wilaya ya Tanga James Kaji ametoa onyo kali kwa wale wote watakaobainika kuhusika kwenye matukio hayo. Mkuu wa wilaya amesema hayo katika ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na TASAF ndani ya jiji la Tanga, ambapo amesema kuwa kwa sasa serikali inatekeleza operesheni kali dhidi ya wale wote wanaoendesha vitendo vya uhalifu na hivyo kuchafua taswira ya jiji la Tanga. AyoTV imezungumza na baadhi ya mashuhuda kutoka barabara za namba ndani ya jiji la Tanga wakieleza tukio walilolishuhudia barabara ya tatu mtaa wa Maua lililotokea tarehe 29 mwaka 2024, ambapo raia wa Tanzania alivamiwa na watu ambao hadi sasa hawajafahamika wakiwa na pikipiki, huku nyuso zao wakiwa wamefunika na kofia ngumu, yani helmet.
Tukio mimi nilikuwa natoka barabarani naja huku, maana kituo changu cha kazi ni hapa. Wakati nilifika kwenye kona pale ya guzo ile la barabara tatu TK pale, nikaona kwanza ule mwindi alinipita kwenye katikati ya TK na barabara nne, na fikifika aja hivi, nikamwona akapita, nafika pale naona agaragazwa chini watu wawili, na fikifiki pembeni wamesimama pale. Cha mwisho kazi nilichoona niona kwanza yule mtu ana risasi, ana bastola anapiga. Mimi nikarudi nyuma nikasema kule unako kwenda mbele naona sio salama, ngoja nitulie kwanza hapo. Nikaa naangalia sasa kwa mbali kule. Naona garagazana chini, wakachukua mwisho kavua helmet, naona kampiga la kichwa, wakamwangusha chini. Kwa wanachukua kibegi, wanapanda kwenye pikipiki, wanaelekea njia hii. Nilipoona muondoko na nikaja nikafika pale kwenye tukio namkuta, namjua ni kusema, mkuta tayari watu wameshajaa pale, mkono umetiwa risasi hapa na mguuni hapa na hapa. Tukamuokota gari ya Akmal ikaletwa pale, tukamuokota tukamtia kwenye gari awaishwe hospitali. Sasa ndo kauliza nini, kasema tukio hapa wamechukua hela, alikuwa na hela huyu, lakini haijulikani kiasi gani. Ndio watu wakawa wamejaa pale, tukaamua alipoondoka na sisi tukaanza kujadili, kwani alikuwa atoka wapi? Nikamwambia huyu ametoka dukani. Sasa nimeona atoka dukani kwake. Sasa sisi ndio alikotoka na hela, sielewi kwa kweli. Unaona, ndivyo nilivyoona mimi.
Tuko hapa maskani maeneo yetu ya kazi, ghafla tukaona watu wawili wenye pikipiki wanamenyana na mtu na mhindi mmoja hivi nje ya nyumba yake. Sasa tukaona kama labda ni ugomvi tu wa kawaida, lakini tukashuhudia wale jamaa wanatoa risasi, nini bastola, wakawa wanampiga yule muhindi risasi kadhaa. Ndio tukaona labda tukakumbuka labda itakuwa ni majambazi hawa watu, maanake wamevaa wameficha sura, hawaonekani. Kwa hiyo katika ile tukio wote tumeshikwa na mshangao sasa. Watu wanagaragazana chini pale, hatua ya mwisho wakachukua helmet wakampiga yule muhindi kichwani. Wakachukua kibegi kile wakapita. Wamepita hapa hapa tukawa tunawaona wanapakizana kwenye pikipiki. Walikuwa watu wawili. Kwa hiyo baada ya hapo yule muhindi akachukuliwa, akapakiwa kwenye gari akapelekwa hospitali.
Tuna tatizo kubwa sana la usalama sasa hivi. Na kila siku taratibu zinazungumza, tunazungumza sheria na nani, taratibu ziko vipi? Lakini wenyewe mnaanza kulalamika, jeshi la polisi halifanyi kazi, serikali haifanyi kazi, lakini tunakaa na watoto bodaboda. Na bodaboda ni ajira, matakiwa muiheshimu. Hivi kweli hata mimi na akili nitapanda pikipiki haina namba hapa? Leo hii matukio mengi ya ujambazi wa pikipiki. Watu wanaporwa. Mnanielewa ndugu zangu wananchi? Msamaha ni kweli, mimi nishamsamehe, lakini pikipiki na yeye itaenda kule kwa msamaha, mtatakiwa mlete hiyo namba ikutwe kule. Sasa ukuchukue sasa hivi, kwa nini uko hujaiweka? Sasa ulikuwa unauma hapa unafanya nini sasa? Sasa kwa nini umetembea na chombo taratibu, sheria zinajulikana. Leseni iko wapi? Unaona? Mnaona jamani? Hana leseni, afu bado umesema msamaha.
Sasa unaenda kuichukua wapi? Hata ukienda kuchukua kwanza hapo ulipo huruhusiwi kuendesha kwa sababu tayari huna leseni. Mimi nishakusamea wala hamna, kwani unafikiri ni taratibu na sheria tu. Labda ni ndugu wananchi, hasa wakazi wa Tanga, nipende kuchukua nafasi hii kutoa onyo kwa wamiliki wa pikipiki, lakini na nyinyi wazazi na wananchi kwa ujumla. Tuna operation kali na ni kubwa ambayo nisingependa tusikie kelele wala be. Tuna ujambazi umeanza kushamiri mji wa Tanga, na wengi ujambazi wenyewe wanatumia pikipiki, na uporaji unafanyika barabarani, hasa sehemu za asubuhi watu wanapotoka makazini, wanabebana watatu, lakini wamekuwa na vurugu hasa kwenye mitaa ya Skazoni siku za weekend, hali inayofanya jiji linakuwa si salama. Lakini tuna matukio ya upigwaji wa risasi, watu wameunyang'anywa kutumia silaha na hizo pikipiki ambazo hazina namba, na tumeshatoa onyo, lakini bado wananchi mnaachia, na hawa ni watoto wenu. Kama tumemkamata hapa sasa hivi, tumekuja kwenye mradi, lakini amekaa ametulia na mnaona ana pikipiki anasema kwamba namba hajachukua. Sasa hujachukua, alafu unaweka pikipiki barabarani, lakini baya zaidi hata leseni hana, hana hata helmet. Mnanielewa ndugu zangu wananchi? Kwa hiyo kuna wakati msije mkailaumu serikali, ngoja tuchukue hatua, labda itakuwa ni fundisho na mueleze watoto wote. Hii msamaha, mnasema msamaha, lakini ungekuwa umeporwa, sidhani kama utazungumza hivyo, utasema serikali haifanyi kazi. Kwa hiyo nitoe onyo, tuna operation kali, na mtu yoyote usije ukaonekana mtaani unaendesha pikipiki haina namba. Na jeshi la polisi liko tayari kazini, na hii tunataka kujibu kuonyesha kwamba tunafanya kazi wananchi, na mtoe ushirikiano. Ingekuwa nzuri mwazuie watoto kutoka na pikipiki hazina namba. Leo hii tumemkamata, ingekuwa kuna operation amekimbia, sasa atakimbia atapigwa risasi. Utalalamika, si bora lipi bora? Kwa sababu jambazi hana na tayari kuna uhalifu, inawezekana hata pikipiki ni ya wizi, kwa nini siwe na usajili? Unaweza ukadai talaka hujaoa. Ndugu zangu, nauliza tu wananchi. Na hili zoezi ni endelevu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wananchi. Una mwanao au nyinyi wenyewe kijiweni, waelezeni wenzenu, sawa? Kwa sababu nikiamua sasa hivi zote hizi hapa leseni hamna. Mnapata ajali, mnabeba watu taratibu hamfati, mnapisha kwenye ajali ni nyingi. Ukienda nani ni Muhimbili au nini Bombo hii hapa. Watu ni wengi tu wenye majeruhi hayo. Wengi wanagonga hata watoto. Lakini huyu akiingia chochote anachokifanya hana namba, unamkamatia wapi? Nyinyi hapa kina mama mpaka mnaomba TASAF mpata kitu chochote kidogo. Lakini watoto wenyewe ndo hawa. Kwa ndugu zangu, kwa niaba ya serikali ya wilaya hii naomba nitoe tena onyo hilo, tuna operation kali. Mmelalamika sana kwenye vyombo vya habari kwamba usalama Tanga haupo, lakini polisi, jeshi la polisi na vyombo vingine haviwezi kuota mhalifu ni upi, wahalifu mnao ndani. Mfano mzuri ndo kama huyu hapa. Kwa hiyo nafikiri ngoja vyombo vya jeshi la polisi watakuja, utatoa maelezo kwa nini ulikuwa na namba, lakini pili, kama wazazi wako wanafahamika, walete namba kituoni pamoja na kadi ya hii gari.